Ni miaka 4 tu tangu kuanzishwa kwake, Azam Television imeonyesha kwamba sasa imekomaa na kuwa bora kuliko television nyingine nchini. Jana kwenye tuzo za 9 za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania, waandishi wanne wa kituo cha Azam Media walishinda tuzo hizi zinazosimamiwa na Baraza la Habari nchini MCT. Kwenye hafla ya kutoa tuzo, mgeni rasmi kwenye hafla hiyo alikuwa ni mkongwe wa sheria hapa nchini Profesa Issa Shivji. Aliwahusia waandishi wa habari kuwa wabunifu na kuzingatia weledi wakati wa kutekeleza majukumu yao. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Ukumbini, nyuso za furaha na bashasha kwa wanahabari na wadau wa habari ambao wamekutana hapa kwa lengo la utoaji wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari. Shughuli hii haikuwa rahisi kwa wale waliokuwa washindani wateule wa tuzo hizi, lakini mgeni rasmi, mkongwe wa sheria hapa nchini Profesa Issa Shivji, pamoja na kuwatia moyo wanahabari hawa, alitoa wito kwa waandishi wa habari kuzingatia weledi.
Heko kwa wanahabari ambao bado wanaendelea kutimiza wajibu wao na kufanya kazi yao takatifu pamoja na kutolea mahanga.
Baada ya hotuba hii na nyingine kadhaa, ikiwa ni pamoja na ile ya katibu mkuu wa MCT Kajubi Mukajanga aliyetangaza ya kwamba katika tuzo za 10 mwakani watashiriki pia waandishi kwenye mitandao ya kijamii, ndipo washindi rasmi kutoka washindani 49 wakatangazwa mmoja baada ya mwingine. Azam Television ikatoa waandishi bora 4 na mmoja kushika nafasi ya pili na hivyo kuwa kituo bora cha televisheni hapa nchini. Washindi wa Azam TV ni Jane Shirima aliyepata tuzo katika kipengele cha afya, Faraja Sendegea aliyenyakua tuzo ya elimu katika kipengele cha elimu, Sofia Mgaza tuzo katika kipengele cha wazi, na Jamari Hashim aliyeshinda tuzo ya kilimo na biashara ya kilimo, pamoja na Octavian Garakwira aliyekuwa mshindi wa pili kwenye kipengele cha mpiga picha bora wa televisheni. Kwa wao ilikuwa usiku wa furaha kuu.
Mashindano haya yanatupa hamasa sisi waandishi wa habari kuweza kufanya kazi zaidi zilizokuwa na ubora na kuweza kujituma, kwa sababu unapofanya shughuli yoyote lazima pawepo na kutambulika. Sasa kwa sisi ambao tumetambulika, inatupa hamasa zaidi kufanya zaidi na kuboresha kazi zetu katika mazingira haya ambayo tunayo.
Mshindi wa jumla wa tuzo hizi alikuwa Vivian Piuza kutoka kituo cha redio cha CGM-FM cha huko Tabora.
Kwa waandishi wengine tusikate tamaa, japokuwa kwa sasa hivi kuna changamoto nyingi.